Mkisikiliza hayo yote ambayo nimeyazungumza, mtajua role ambayo shirika la mawasiliano amekuwa nayo. Tumekuwa kimya na mwingine sasa hawa wanakufa kesho, kesho kutwa, lakini kiukweli katika nafasi tulionayo na utegemezi ambao mashirika mengine wanayo juu yetu, mahali pekee ambapo tunaweza tukaenda ni kwenda kwenye maendeleo makubwa zaidi. Mimi nitazungumzia mkakati ambao tulionao kama shirika la mawasiliano kuonyesha ni jinsi gani tunavyoijenga Tanzania yetu kwenda kwenye uchumi wa kidijiti. Nataka kuzungumzia kitu ambacho bodi ya wakurugenzi wa shirika wametupa sisi kama challenge. Walitupa challenge ya kusema kwamba onyesheni uwezo wenu kama shirika, ni kitu gani ambacho mnaweza kukifanya ambacho hakijawahi kufanyika, na tuliweza kama mnavyoona kufikisha mawasiliano mwaka jana mwezi Disemba katika kilele cha kirefu kuliko vyote Afrika cha mlima Kilimanjaro ambacho kipo mita 5895. Na kwa upande wa mawasiliano ya fiber ndio kilele, ndio the highest point anywhere in the world kufikisha mawasiliano ya fiber na wifi hapo, na tumeiweka hapo kuonyesha commitment tulionayo sisi kama shirika la mawasiliano kuhakikisha kwamba tulikuwepo miaka 120 iliyopita, tutakuwepo miaka 120 ijayo, na tutaishika nchi yetu ya Tanzania kwenye kujenga uchumi wa kidijiti katika nyanja mbalimbali.